CAF walichofanya ni mbeleko tu kwa Simba. Lazima tuambieni hapa umekosea. Sisi tunasubiri sana. Sisi kama Watanzania, sisi kama wadau wa mpira, lakini sisi kama wanayanga tunasubiri taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia.
Bwana, mbele yako ni mwananchi Dossa wa Yanga. Tuzungumze yale yote ya kimpira ambayo yanaendelea. Na leo umekuja na chuma, naona leo umegamia chuma ndugu yangu. Watu wanakuambia Dossa hana gari, hana usafiri, anatembea kwa miguu, njaa kali. Haya, waambie leo una chuma hiyo.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema. Lakini kichuma mimi sio cha kwangu, kichuma cha jamaa yangu. Mimi mwenyewe natamani sana nikipate, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah siku za usoni kwa nitamiliki. Lakini hata hivyo kama nyinyi mkiamua wadau mbalimbali, naweza nikamiliki chuma, naweza nikamiliki hata pikipiki. Ngoja bato kwa mfano tuzungumze. Wachukuane mashabiki wa Simba 10,000, mashabiki wa Yanga 10,000, tutoe bukubuku.
Wamchangie Dossa bukubuku.
Tutoe? Tunakosa pikipiki.
Ndugu yangu, hapo pikipiki tena.
Hata pikipiki lazima tuanze chini, tuje juu, tuje juu, tuje juu. Tunaanza tuna kijipikipiki.
Lakini wanavyokuambia kwamba mashabiki wa Simba wana moyo sana, wanaweza kukupa. Wananchi wenzao watakupa kweli Dossa, watakupa kweli hiyo bukubuku.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema watu wa Simba wana moyo. Watu wa Simba sema tu wana matusi. Usiseme wana moyo, sema wana matusi.
Wana matusi.
Lakini wote watu wa Simba ni familia yangu, watu wa Yanga familia yangu, Azam ni familia yangu, JKT juzi wamenionyesha soka safi, wamekuwa familia yangu, na timu zote usisahau wana Mangushi, watoto wa nyumbani wa Coastal Union, wote familia yangu. Wakiamua kutoa bukubuku, tunaendesha pikipiki mjini.
Hilo limeisha tu, wanafamilia wa Battle TV wanavyomkubali Dossa. Sasa hivyo utakwambia tu tunataka namba ya Dossa, hizo bukubuku zianze kuingizana. Okay. Tunakuja sasa kwenye swala moja. Bwana, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limepiga nyundo Sfaxien ya Tunisia dola 50,000, zaidi ya milioni 40 na something, milioni 140 na something huko, kwa vurugu walizozionyesha, na wamewaambia mechi zao mbili za kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba, lakini pia dhidi ya Bravos ambao watacheza katika uwanja wao wa nyumbani, watacheza bila mashabiki. Bwana Dossa, umesikia huko shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, Bravos na Simba wanaenda kucheza kule bila mashabiki.
Taarifa nimezisikia, taarifa nimeziona kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ni jambo la kuwapongeza sana shirikisho la soka barani Afrika CAF, wao nao kwa kuendelea kusimamia uzalendo, kwa kushindwa kusimamia haki. CAF wameonyesha uzalendo, wameshindwa kusimamia haki.
Kivipi?
Sawa. Bato, walichokifanya CAF ni wa kuilinda Simba. Walichofanya CAF wamekifanya kwa kuilinda Simba. Mimi nakwambia, na leo ni Ijumaa. Mimi ni shuhuda, hata nikiinuliwa, nikifa, nikifufuliwa, nikiambiwa nitoe ushahidi, nani kang'oa viti, mimi nasema Simba ameng'oa viti. Simba ameng'oa viti. Lakini kuna uwezekano CAF wana mahusiano mazuri na aliyekuwa CEO wa Simba Sport Club.
Babra au Imani Kajula?
CAF au rais wa CAF Motsepe inaonekana ana mahusiano mazuri na aliyekuwa CEO wa Simba Sport Club ambaye sasa ni mjumbe wa nini? Wa CAF.
Ndugu wa CAF Babra.
CEO Babra.
Mahusiano mazuri.
Mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri ya kwenye kazi, usije ukatafsiri vingine. Maana mimi nakujua Bato. Usije ukatafsiri nini? Vingine. Bato, Tanzania imeona, Afrika imeona ni namna gani watoto wa Mwanagati, watoto wa Keko mwana Mombasa huko, watoto wa Mbagala, watoto wa Mwananyamala, watoto wa Buza, watoto wa Keko na watoto wa Gongo la Mboto wameng'oa viti kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Alafu CAF wanakuja na taarifa kwamba aliongoa viti ni Mwarabu. Wewe uone hapo?
Sasa Dossa, unataka kusemaje kwamba Simba haikupata adhabu hiyo kutokana ya kwamba CAF labda wanabeba Simba ama vipi? Maana hatukuelewi hapa.
Ni kawaida. Ni kawaida. Na mimi nilikuwa nasubiri sana taarifa ya CAF. Na nikajua tu kitendo cha Motsepe kuja katika dimba la Benjamin Mkapa, nikajua tu safari imekwisha.
Unajua shughuli imeisha.
Imekwisha. Walichofanya Watu ambao wamemchukua, watu ambao wamemsindikiza rais wa CAF kumpeleka uwanja wa Dimba Benjamin Mkapa, wamekwenda kumuonyesha sehemu iliyong'olewa viti, wakawaambia hapa ndo alipokaa nani? Mwarabu.
Mashabiki wa Sfaxien.
Hapa ndo alipokaa mashabiki wa Sfaxien sijui. Lakini Motsepe alikuwa afanye kazi ya ziada ya kiuchunguzi, maana yake haende akachunguze zaidi. Fensini mashabiki wao walikuwa wangapi? Viti vimeng'olewa vingapi? Angepata jibu. Lakini alichofanya yeye, amekuja ameambiwa hapa ndo alipokaa mashabiki wa hiyo timu Sfaxien sijui, la kule ndo alipokaa mashabiki wa Simba. Na ikaonekana pale walipokaa Sfaxien ndio kumeng'olewa vitu vingi kuliko walipokaa Simba. Lakini ukiangalia kwenye taswira inaonekana mashabiki wa Sfaxien wako saba. Wako saba, alafu viti vimevunjwa zaidi ya 200 na something. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake shirikisho la CAF barani Afrika limekingia na kifua nani? Simba.
Sasa nataka kusema kwamba ile story ambayo baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Simba ni mtoto wa mwisho wa CAF. Nataka kusema kwamba Simba kama ina
Ndio. Bato Simba anaweza akafanya, mashabiki wao wanaweza akafanya mambo ya hovyo kabisa, na bado wakaangaliwa,
mashabiki bora barani Afrika.
na bado wanaenda kupewa tuzo mashabiki bora. Wakati wao mashabiki wa Simba ukiangalia komenti zao ndio wanaongoza kwa matusi. CAF sio mchezo, wameonewa.
Kwa hiyo Sfaxien wameonewa.
Alafu angalia walivyo target. CAF wamesubiri kwa sababu mchezo wa Simba na Sfaxien upo karibu, wakaamini Sfaxien watakwenda kulipa nini? Kisasi. Walichokifanya wao wakamwambia Sfaxien hakuna kuingiza mashabiki na unahitajika kulipa zaidi ya milioni 135. Mimi nitasimama mbele ya hukumu, mimi nitasimama kila sehemu, lakini msimamo wangu ni huu: wana Simba, watoto wa Mwanagati, watoto wa Mwanalumbasi Keko hao, watoto wa Mbagala, watoto wa Manzese, Buza, Mwananyamala, Tandale, sijui ndio walong'oa viti.
Lakini pengine CAF wameangalia ya kuona historia nzuri ya mashabiki wa Simba wakiwa nyumbani na ugenini. Wameangalia historia ya timu ya Simba kwamba mashabiki wao hawanaga vurugu viwanjani. Hii inawezekana ya kwamba Sfaxien mashabiki wao ndio wamewakosea, na ndio maana mashabiki wa Simba wakaamua kuchukua maamuzi yale, na ndio maana pia umeona Simba hawajapewa adhabu yote mpaka sasa hivi, wamepewa wale. Kwa ni kama CAF nao ni watu wazima, wameangalia historia ya vilabu hivi viwili, wapi mashabiki wenye vurugu, wakaona kuhukumu kutokana na historia ya mashabiki wa pande mbili na kuonekana wale ndio wameanzisha.
Mimi msimamo wangu ni ule ule. Kitendo alichokifanya CAF ni kuingia kifua Simba. Kitendo alichokifanya CAF ni kuiangamiza Sfaxien. Kila Mtanzania ni shuhuda namna vitu vinavyoporomoshwa namna hii. Bato kama wewe huja kuwepo, lakini wengine walikuwepo. Wale jamaa walikaa chini, lakini vitu kwa vinatoka juu vinakuja chini. Tafsiri yake nini? Nenda kaangalie, je, juu walikuwa wale Waarabu Sfaxien au juu walikuwa mashabiki wa timu gani? Na wao wana Simba wenyewe ukiwauliza nakwambia wale waliongoa viti ni mashabiki wa Yanga waliovaa jezi ya Simba.
Kwa hiyo ni nyinyi wakina Dossa ndio mnang'oa.
Wao wanatushirikia sisi mpira na sisi tunawaambia, sisi tunanyosha Taurati. Sisi tunawaambia waliongoa viti ni
CAF makao makuu si yako Misri, wala wenzao. Utawezaje kumhukumu wenzao hivyo?
Waarabu, sio shida. Kwani wewe nenda uone, wewe uoni Mwarabu wa nani Algeria na Mwarabu wa Morocco, si wote Waarabu? Kwa nini hawaelewani? Sio shida kuwa kitu kimoja. Kwani sisi tupo familia moja? Ndani ya familia moja kuna watu hawaelewani. Kuna watu wako timu moja, lakini ndani ya timu moja kuna watu hawaelewani. Ndio maisha.
Au ukubwa wa Simba ndani ya Afrika
Wewe umesema Simba na ukubwa gani kwenye bara la Afrika?
si kubwa.
Wewe tangu umezaliwa kitu gani kikubwa Simba amekifanya kwenye bara la Afrika?
Nusu fainali kombe la shirikisho Afrika.
Sasa kama ni nusu fainali, huyu mwenzake mbona kaenda fainali aseme yeye ni mkubwa?
Simba anakuambia washachezaji fainali na wao mwaka 70 na ngapi?
Mwaka gani? Miaka 70 na ngapi?
Wanakuambia wao ni wakubwa sana, hata kai miaka 6-7 mfululizo wamecheza katika hatua za robo fainali Afrika.
Bato. Hayo mambo yanazungumzwa kimtazamo. Lakini leo ukimuona Al Ahly anaitwa yeye ni mkubwa kwa sababu amechukua ubingwa wa Afrika. Leo ukimsikia Express da Tunis ni mkubwa kwa sababu amechukua ubingwa wa Afrika. Leo ukimsikia TP Mazembe Bangladesh, kunguru mweusi. Kunguru ni mkubwa kwa sababu amechukua CAF Champions mara 5 na kombe la shirikisho mara 2. Hao ndio wana sifa wa kuitwa wakubwa. Lakini haiwezekani timu icheze Robo finali, icheze nusu finali, useme wewe ni mkubwa.
Kwa Simba.
Petro de Luanda anacheza nusu finali, lakini wao wenyewe wana Angola waseme timu kubwa.
Kwa hiyo CAF wanachofanya ni kwamba ni mbeleko kwa Simba. Wanaibeba au wanampetipeti mnyama.
CAF walichofanya ni mbeleko tu kwa Simba. Mimi najua wana Simba watakasirika. Mimi najua wana Simba watatukana. Lakini kuna nyakati lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane hapa umekosea. Wamekwenda kuharibu miundombinu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alitoa zaidi ya bilioni 30 kuukarabati uwanja Benjamin Mkapa. Hata kama Waarabu ndio wameharibu, nyinyi wana Simba mlikuwa wapi? Msiwatetee. Msitetee mali za umma. Msitetee kodi za wananchi wenu. Tafsiri yake kama ni Waarabu kweli ndio wameng'oa viti, ina maana wana Simba wamefanyaje? Wamewaangalia. Na kama wamewaangalia, inawezekana na wao wameshiriki. Wewe kataa bato.
Kwa Simba nao wameshiriki. Kwa nao walistahili adhabu.
Mimi nasubiri taarifa kutoka TFF.
Ya CAF bado hujakubali, wasubiri ya TFF.
Ya CAF tumeshaipokea.
Bado ya TFF.
Tunasubiri ya TFF, ya wizara tayari. Basi.
Kama mwatakii mema wenzenu.
Sio kama hatuwatakii mema, ifikie wakati lazima tukome kwenye vitendo vya hovyo.
Mnataka mkutane na majanga, wakutane na majanga.
Nimesema ifikie wakati lazima hivi vitendo vya hovyo vikome. Sisi tunasubiri sana. Sisi kama Watanzania, sisi kama wadau wa mpira, lakini sisi kama wanayanga tunasubiri taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia.